Oye! Yanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Mwenyekiti wa Yanga matawi ya Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mkuu wa Wilaya wa Magharibi A, wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, wajumbe wa kamati ya habari na hamasa katika klabu yetu ya Yanga, viongozi wote wa matawi wa Yanga Tanzania bara pamoja na hapa Zanzibar, wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Bwana Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapinduzi! Mapinduzi! Asanteni sana. Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Saad Mohamed Kimji, ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga. Lakini wiki moja iliyopita nilikuwa katika nafasi ya kamati ya matawi na wanachama wote wa Yanga ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, nikitumikia nafasi ya uwenyekiti wa kamati hiyo. Nimefarijika sana Mheshimiwa mgeni rasmi leo kuwa sehemu ya wanayanga ambao tunashiriki katika jambo kubwa, jambo la kihistoria linalofanyika kwa mara ya tatu katika visiwa hivi vya Zanzibar, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni heshima kwangu, lakini ni heshima ya wanayanga wote ambao leo tumeshiriki katika hadhara hii. Sisi wanayanga tupo hapa kutoka bara, leo hii ni siku ya tatu. Ipo delegation ya Yanga imefika siku ya Ijumaa, tupo ambao tumefika Jumamosi na wapo ambao wamefika leo hii Jumapili kwa ajili ya kushiriki katika uzinduzi wa wiki ya mwananchi. Salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msolla. Nimesimama hapa kama mwakilishi wake. Dr. Msolla tumekuwa naye mwaka 2019 katika uzinduzi, lakini mwaka jana pia alikuja. Mwaka huu amepata dharura ambayo imemfanya asiweze kuwa nasi katika hadhara hii. Si kwa kusudi, ni dharura tu ambayo imemfanya asiweze kuwepo kutokana na majukumu ambayo ofisi yake imempangia. Lakini kwa heshima ya siku hii ya uzinduzi na sehemu ambayo ameelekea, kwa sababu hayupo Dar es Salaam kwa sasa, atakuwa kikazi katika mkoa wa Rukwa na Katavi. Ameniomba niwafikishie salamu wanayanga kwamba uwepo wetu hapa basi tuamini tu kwamba na yeye yupo katika eneo hili, na ametoa siku hii kuipa heshima kubwa kwamba wanayanga kokote pale walipo wasifanye tukio lolote lile kwanza kati ya yale matukio ambayo yameandaliwa kufanywa mpaka tukio hili tunalolifanya sasa liweze kukamilika. Yeye mwenyewe binafsi atakuwa na shughuli atakazozifanya za kijamii kupitia matawi ambayo yamejiandaa na yamejipanga kwa mkoa wa Rukwa na Katavi, na shughuli hizo atazifanya kuanzia kesho tarehe 23 mpaka tarehe 28, na siku hiyo tarehe 28 ataanza safari ya kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki tukio jingine kubwa zaidi la kuhitimisha wiki ya mwananchi itakayofanyika katika viwanja vya Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo wito wake mkubwa, na sisi wajumbe wake wa kamati ya utendaji wa Yanga, Watanzania na wanayanga popote pale walipo, wahakikishe kuanzia tarehe 27 na 28 wanapanga ama wanajipanga au wanatoka katika maeneo yao kuweza kufika katika jiji la Dar es Salaam kushiriki tukio kubwa ambalo halijawahi kutokea katika kipindi chote ambacho zimeanzishwa hizi siku za mwananchi ambazo ni 2019, 2020. Safari hii 2021 litakuwa ni tukio kubwa zaidi kuliko matukio yote ambayo yameweza kutokea. Na si kwa matukio ya Yanga tu, hata vile vilabu vingine ambavyo vinafanya jambo kama hili, hiyo itakuwa ni historia. Kamati yetu ya matawi, kamati yetu ya hamasa imejipanga kweli kweli kuhakikisha jambo hili linaweka historia na linaendelea kuwa gumzo katika Tanzania yetu na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania msiwe sehemu ya kukosa tukio hilo, kwa umoja wetu na mshikamano wetu, na kama vile kauli mbiu yetu tunayoitumia sisi kwamba sisi tuna watu, watu sisi tunatakiwa tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kwa ajili ya kusherehekea wiki hiyo, hitimisho la wiki hiyo ya mwananchi. Na kama nilivyosema, kutakuwa na matukio mengi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku katika uwanja ule wa Taifa, huku tukipata burudani mbalimbali za wanamuziki wa nje ya nchi na ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu, itafuatwa na mapambano ya soka, soka la vijana, lakini na lile soka lenyewe sasa baada ya utambulisho rasmi wa wachezaji wetu. Kwa hiyo, kwa heshima na taadhima, mgeni rasmi, nikushukuru sana, na kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msolla anaishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunawashukuru na kuwapongeza kwa namna ambavyo mmeweza kutupa ushirikiano tangu siku ya kwanza tumefika hapa na mpaka leo hii. Jana tulikuwa na tukio, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio ambalo tulilifanya katika hospitali ya Mwembeladu. Tukio lile lilikuwa ni kukabidhi magodoro 30 ambayo yamedhaminiwa na mdhamini wetu GSM kwa ajili ya hospitali za Zanzibar. Ile ilikuwa ni kiashirio kwamba wananchi tumeingia Zanzibar, na bila ya kuchelewa tuliona tuna kila sababu ya kufanya jambo. Kwa hiyo jana tulikuwa na Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Makazi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, dada yetu Riziki Pembe, katika shughuli ile. Kwa kweli alizungumza maneno mazuri ambayo alitupa faraja wana Yanga ambao tulikuwepo katika shughuli ile, na tunaamini tunapokuwa huku Zanzibar tunakuwa katika mikono salama. Ndugu zangu, makofi na vigelegele kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote mliokuwa pa meza kuu, mtufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wanayanga tuko pamoja na Wazanzibari wote bila ya kuwabagua kwamba hawa ni Simba au Yanga au Azam ama timu nyingine zozote zile. Sisi tuko pamoja nao, na ndio maana tunafanya mambo ya kijamii, mambo ambayo hayawagusi tu watu wa Yanga bali yanawagusa watu wote kwa maana ya jamii iliyotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa uwepo wako tangu katika hatua ya kwanza pale kwenye dua na sasa upo nasi katika uzinduzi huu rasmi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kakaangu, tunakushukuru sana. Na bahati nzuri sisi tuliokuwa meza kuu huku wote ni wananchi.
Kwa hiyo ni baraka kubwa hii tuliyoipata. Jana tulikuwa na wananchi mwenzetu Mheshimiwa Riziki, leo hii tuko na waheshimiwa viongozi na wayanga wenzetu katika hadhara hii. Hakika Zanzibar ni njano na kijani, na ninaposema njano na kijani namaanisha kweli kweli katika maeneo yote, kwa sababu njano na kijani kwa sisi wenye imani tunaamini kabisa unapofanya mambo mazuri unaenda peponi, na huko peponi kunaangazwa na rangi za kijani nyingi sana, lakini pia na njano ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho pia nacho kinatumia rangi za njano na kijani. Kwa hiyo asanteni sana waheshimiwa kwa kushiriki nasi, lakini pia wanayanga wote kwa ujumla kutoka katika maeneo mbalimbali. Tunawashukuru na tunawaomba tuendelee kushirikiana mpaka wiki hii iweze kukamilika. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu abariki wanayanga. Asanteni kwa kunisikiliza.